Mtukufu Malkia wa koo ya Jini Kaburi, heshima yako.
Mmebarikiwa.
Mtukufu Malkia, tumeleta malalamiko kwa ndugu yetu Sanura, anakeuka miko ya Jini Kaburi, anataka kuishi kama binadamu. Hili umelichukuliaje mtakatifu?
Afande Shakuru,
Naam, mtukufu Malkia.
Nataka uniletee Sanura hapa.
Bila shaka, mtukufu Malkia.
Mnaweza kwenda.
Wedula, Wedula, hebu njoo. Usikii navyokuita au?
Nasemaje?
Mbona sio kawaida yako wewe?
Sio kaida yangu vipi yani?
Wedula kukuita mimi kunichunia hivyo? Wedula kunichunia mimi hivyo?
Niambie, eleza shida yako.
Mbona unaashwa?
Ongea shida yako, cha kitu cha maana basi.
Maana nimeona sio kawaida yako wewe kunipita hivi hivi.
Kaida yangu ni nini?
Hapo mbona unaashwa?
Nawashwa?
Wewe jioni.
Eleza basi shida yako, sio najikuna, eleza kwanza shida yako.
Mbona unakata viuno?
Nakata viuno?
Sasa
Mimi nakata viuno hapa sio?
maskini, na hivyo ulivyokuwa mzuri. Hey, Mungu wangu ashakuweka.
Wameshaniweka? Mimi mtoto mke wa kiume naikwaje mimi? Mimi nawekwa au wewe ndio unawekwa?
Sasa ujione unavyokata viuno, sijui singeli, sijui disco dancer.
Na hisi itakuwa dansa.
Maskini, na hivyo ulivyokuwa mzuri.
Ah.
Usikute shakula.
Washakula eh? Twende basi nikakule chumbani huko. Au maana unaona unaongea maneno ya shombo tu. Ongea kitu cha maana uchonitia hapa. Vipi wewe? Eleza basi shida yako uchonitia basi chapo. Au unanitaka? Niambie basi kama unanitaka.
Akutake nani?
Kama unataka twenzetu basi getoni, sio kama unaniambia maneno hayo kizushi.
Asa unaona unavyojikuna kuna.
Hebu acha mambo yako ya kipuuzi bwana.
Maskini mtoto wa Kiarabu, mwana kulipata.
Njoo huku ukalipate vizuri.
Hilo. Mwana kulitafuta. Wala waliwa, naliwa.
Bana, nimekuita hapa kuna michongo ya pesa 4.
Ah?
Kuna dili. Na nikikwambia kuna dili, kuna dili kweli mwanangu.
T Flavor nakukubali mwanangu.
Kuna dili.
Mwanangu na
Nikasema mwanangu mimi nikikaa kimya itakuwa ipendezi, ili dili nile na ndugu yangu. Kwa bwana wewe jiandae twende nje.
Ah? Yaani mwanangu wewe kwa madili mimi naaminia. Yaani wewe ukikaa na mtu ambaye unataka uwe tajiri, T Flavor, kwa sababu yaani wewe pesa kama umezaliwa nazo, pesa pesa na wewe.
Mwanangu, mimi nakwambia ndani ya mwezi mmoja tunatoboa.
Ah?
Ndani ya mwezi mmoja tunatoboa, nakwambia ndugu yangu, serious.
Sasa ngoja kwanza mwanangu T. Ishu moja. Kazi na dawa. Ili dili lako ili eka pembeni kwanza. Nataka nikupe ule mchongo. Unakumbuka ule mtoto majuzi kati tuliruka naye pale mazingira? Unaona? Oya. Yule mtoto noma. Mtoto anajua. Alafu mtoto, oya, huwezi amini sijampata mia.
Mwanangu unanizingua. Mimi tunaongea masuala ya biashara tena masuala ya pesa michongo, alafu tena unaanza kuzingua. Mimi nimekuita ndugu yangu, kuna dili la fedha, tuje tufanye dili, alafu tena wewe tena unaanza kunipa stori za mademu ndugu yangu.
Hapo ndo unapofeligi wewe.
Wewe ndo unapofeli wewe.
Ngoja basi nikwambie.
Kwa sababu mimi tunaongea masuala ya madili, unaongea masuala ya mademu tena. Kweli ndugu yangu?
Unajua nini unakwambia unafeligi? Kazi na dawa. Lakini kuna muda wa kukonga nyoyo. Unajua ukishakonga nyoyo, moyo ukitakata, sawa, unapata akili. Wazungu wanasema brain, sawa? Inakuwa wise. Ndio una focus kwenye kutafuta pesa. Yaani kama simba ndani ya msitu, hakuna kazi na unafanya kazi tu, unaumiza kichwa kwa ajili ya kazi. Kazi na dawa. Kuna muda unachukua unaenda kupoza moyo, unakonga nyoyo, maisha yanasonga.
Hamna dawa. Tafuta hela kwanza, mademu baadaye.
Utafute hela mpoteza.
Tupige dili kwanza, afu baadaye ndo utapata demu.
Wewe mwanangu umezaliwa na hela.
Mimi sijazaliwa na hela, lakini hela naipenda, hela naipenda.
Sasa nini shida? Eh?
Unajua ukiwa una hela kokote pale unavimba.
Oya, ngoja kwanza. Si Dula yule?
Mwana jamaa huyo mwanangu.
Oya Dula kani eh?
Huyo mwanangu huyo.
Na shida gani mwanetu?
Sasa naona kama hayuko sawa, kama achanganikiwa. Naona kama kachanganikiwa.
Oya, sikia, tumuite.
Kama zimechange fulani jamaa. Ah, jikuna kuna kiaina.
Oya, yule mwanetu ujue. Tumuite tujue nini shida.
Sio mbaya. Labda achane naye.
Tuachane naye vipi mwanangu tu?
Sikashafika mbali yule, alafu unaweza ukajua ama kachanganikiwa na nini. Tunaona kama anajikuna kuna eleweki.
Ah, hata kama mwanangu hatuwezi kujua yule mwenetu, unajua.
Sasa kule ukimuita sauti itafika.
Basi poa, tumalizie mchongo hapa tumfuate au vipi? Au vipi?
Ndio hiyo issue, ndio hiyo. Dili ndio hilo. Kama wewe utakuwa uko tayari twende tukapige dili.
Ila kubaliana na mimi, kazi na dawa.
Kazi na dawa mimi huko sipo, siwezi kubaliana na wewe. Mimi ninachotaka twende tukapige kazi, maisha mengine yaendelee. Dili hilo mwanangu, tunatoboa, tunakuja mjini hapa tunavimba.
Au sio?
Mtoto wote unaotaka, wa Kiarabu, wa Kizungu, wa Kihindi unachukua.
Aya, T-Flavor.
Yoyote yule unachukua. Mimi nakwambia
Halo.
mtoto yoyote.
Habari yako?
Safi,
Unaendeleaje shoga yangu?
nipo vizuri.
Nashukuru kusikia hivyo. Leta habari.
Nilikuwa naelekea kwako, lakini nilitambua pia kwako haupo, na ndio maana nikakusubiri hapa. Nadhani umekutana na kazi niliyofanya, na hiyo kazi yangu mimi.
Sawa, haina shida, nimefurahi kusikia hivyo. Na mimi pia nilikuwa nataka nionane na mkuu. Na shida naye, kuna kitu nataka nisaidie.
Karibu.
Asante. Sawa. Mtukufu Malkia wa Jini Kaburi, nimekuja kwako nataka msaada wako. Kuna mtu pale nyumbani ananisumbua sana, nakuwa sina amani, sina furaha. Nimefanya kila jitihada, lakini wapi. Mtukufu Malkia, nimeamua kuja kwako unisaidie. Naamini utanipa nguvu za kupambana naye. Kwa mtukufu Malkia, Malkia wa Jini Kaburi, nakuomba unisaidie kwa hilo.
Usijali, msaada umepata. Sisi koo ya Jini Kaburi tuna uwezo wa kupambana na nguvu ya aina yoyote na kiumbe wa aina yoyote, awe kibwengo, awe binadamu. Kiumbe wa aina yoyote hawezi kusumbua ukoo wa Jini Kaburi.
Asante mtukufu Malkia, na ndio maana nimekuja kwako. Najua wewe ndio msaada wangu pekee, unaweza ukanisaidia, na ninakuahidi, na endapo utanifanikishia jambo langu, nitatoa sadaka kubwa ambayo utaipenda.
Unaweza kwenda.
Nashukuru kusikia hivyo mtukufu.